Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu pia kwa nafasi nyingine katika siku nyingine ya siku ya leo. Ni ndoto ya kila Muislamu kutamani kuona maendeleo ya jamii ya Kiislamu katika nchi yetu hii ya Burundi. Kwa mara ya kwanza tunakuja kuitambulisha studio rasmi ya vipindi, lakini pia kwa mara ya kwanza mgeni rasmi wa kwanza katika kufungua rasmi baraka ya uzinduzi wa siku ya leo katika kipindi chetu cha Al Huda TV katika ofisi yetu. Mandhari ni kama gisi unavyoona, tumejitahidi kadri na uwezo kuhakikisha kwamba tumeboresha kwa namna moja wala nyingine. Na leo hapa ni mapokezi ya kadhi, amekuja kama kusupport na kufungua rasmi kutia baraka kwa vijana wake. Bila kupoteza muda, ni mimi Hamza Mahane na hapa niko na mgeni rasmi ni Kadhi Sheikh Hassan Nyamweru. Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mabasi, tunafurahi kuona kwamba leo ni siku ya kwanza na ndio siku rasmi dunia inaenda kuiona studio ya Al Huda TV. Kama vijana wako na siku ya leo umekuja kuizindua, kuna neno gani la mwanzo katika mazingira ya namna jinsi unavyoyaona?
Naam, kwanza la kwanza ashukuriwe Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye anachokitaka kiwe kinakuwa na kwa wakati aliyopangilia yeye kinakuwa, na kama haya yamefanyika bila shaka ni utashi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuna budi kumshukuru kwa hilo. Pili, nazitoa shukurani za dhati kwa timu zima la Al Huda likiongozwa na ndugu yangu Hamza Mahame. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kazi nzuri ambayo mmeianza, Mwenyezi Mungu aweze kuweka baraka zake.
Amina ya rabbal alamin. Safari yetu sisi ni kubwa kwa sababu moja katika ndoto tulizokuwa nazo kuhakikisha kwamba tunakusaidizeni. Unajua nyinyi mnafanya kazi kubwa sana kama maimamu, pia kama mashehe, lakini ku create vitu kama hivi ni lazima watokee watu ambao wanaweza wakawaza mbali sana. Kwa kweli sisi kama Al Huda TV tunashukuru pia kwa sababu mashehe hamjatuacha nyuma, walimu hamjatuacha nyuma, pamoja na maimamu kwa ujumla. Bado ombi letu liko pale pale, popote mtakapoweza kutuelekeza. Ndoto yetu sisi baada ya hapa tunaanza kuitafuta Azam TV ili tuone kwamba chaneli yetu ya Al Huda TV Burundi itakuwa ikipita katika mitandao, haswa hususan katika kingamuzi cha Azam. Ikiwa kama tutaomba saini zenu, barua zenu, tutahitaji pia kuweza mtusapoti kwa namna moja wala nyingine.
Insha Allah, insha Allah, abshir, usina hofu na hilo, insha Allah tutakutekelezeni nalo.
Hatimaye ni maneno ya mwanzo, na niko naye hapa ni kadhi wa Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi, ni Sheikh Hassan Nyamweru, mmoja katika walezi pia katika kituo chake cha watoto mayatima. Tuanzie hapo katika watoto mayatima, unawezaje haya majukumu ya kubalance katika jamii ya Kiislamu hii huko katika taasisi kubwa sana ya Kiislamu ambayo ni COMIBU, na umechukua dhamana pia ya kuwa kama kadhi? Hizi kazi mbili, mayatima pamoja na jamii, unazibebaje hizi?
Allahu Akbar. Kwanza namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuniteza nguvu, kwani kama ninaziweza si kwa nguvu zangu wala ujanja wangu, lakini ni utashi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amin.
Ni kweli ni kazi ngumu, ni kazi ngumu, lakini ni kazi nzuri, kwa sababu hakuna kazi nzuri kama kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuitumikia jamii kwa ujumla. Katuhimiza hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ambayo haina shaka pale aliposema ahabbu nnasi ila Allahi anfahum linnasi, watu bora katika binadamu, katika watu ni wale ambao wanaonufaisha wengine.
Sallallahu.
Hao ndio bora na ndio Mwenyezi Mungu anawapenda sana kuliko wengine. Kwa hiyo hiyo ilinipa nguvu, nikaona katika njia ya kuwanufaisha wengine, mimi nichukue kipengele cha kuwalea mayatima, na hasa nikitaraji ujira mkubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni ahadi alitoa Mtume aliposema ana wakafil yatim kahatain fil janna, kwamba mimi na yote atakayemlea yatima tutakuwa hivi, akaashiria kwa vidole vyake viwili peponi. Nikataraji nipate malipo, na ndio hilo hilo likanisukuma kwamba na kwa jamii kwa ujumla inanihitaji. Kwa hiyo nikaona nisibaki nyuma, pamoja na kusalisha na kutoa hutuba na darsa, lakini kaona kwamba kule sehemu kuu kuna nihitaji pia, kuna kile naweza kukitoa kama mchango. Alhamdulillah, na ndio niko pale kama kadhi na kazi inaendeka vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Tuingie moja kwa moja labda kwenye pointi ya COMIBU ambayo tayari uko miongoni katika watu wa nafasi kubwa. Kuna baraza la maimamu, lakini pia kuna baraza la masheikh. Jamii nataka kujua Hizi baraza mbili zinafanya kazi katika mfumo gani?
Asante sana, asante sana. Komibu kama Komibu ni jamii ya Kiislamu nchini Burundi ambayo kila Muislamu yeyote anapatikanika katika nchi hii yuko ndani ya jamii hiyo, na ndiyo inamwakilisha serikalini, maswali yake yote inaulizwa yao. Kwa hiyo iko na vipengele 11. Katika hivyo vipengele 11 kipo kipengele hicho ulichozungumza ambacho nakiongoza mimi, kipengele cha Baraza Kuu la Mashekhe ambalo linaongozwa na mimi Hassan Nyamweru kama kadhi.
Ndio.
Ndani ya kipengele hicho katika matawi yake ndio kuna umoja wa maimamu na ndio pia kuna umoja wa misikiti, kwa sababu maimamu uwanja wao ni misikitini na mashehe pia uwanja wao ni misikitini. Kwa hiyo hizi ulizouliza, umoja wa maimamu na umoja wa baraza la mashehe, ni kwamba umoja wa maimamu ni tawi katika matawi yanayoongozwa na baraza la mashehe, na vile vile ripoti za umoja wa maimamu wanazitoa katika baraza la mashehe, kisha baraza la mashehe zinakagua ripoti hizo. Baada ya kuzikagua zikishakuwa sawa na lao, zinatoa katika maktaba ya Mheshimiwa Mufti Sheikh Shabani Ali, Mungu amhifadhi.
Tukitazama ni tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mbeleni hapa tutakuwa tumemaliza Ramadhani, ambao mara nyingi sana nikitazama viwanja vya Laidi, baraza la maimamu na baraza la mashekhe, ni wanani wanaandaa mahatibu katika viwanja?
Asante sana. Nadhani umefuatilia hata mwaka jana kama ulifuata kwa makini.
Ndio.
Baraza la mashehe ndo linaandaa.
Ndio.
Baraza la mashehe ndo linaandaa, kama nilivyokuambia kwamba umoja wa maimamu ni kitivo katika vitivo vya baraza la mashehe. Huwa linawachunguza maimamu, linawachagua kwa sababu hawezi kusalisha wote.
Ndio.
Swala la kusalisha ni faradhi ya kutosheleza. Kusalisha baadhi, wengine wanakuwa wameokoka na kosa hilo. Kwa hilo ndo linapanga barnameji ya viwanja na makhatibu, kisha linatoa. Kwa hiyo wanaopanga ni baraza la mashehe, kisha tasdiq kuhakikisha anaitoa mufti. Na ndio maana kwenye orodha ya mwaka jana uliona hata kwenye saini zilikuwa saini mbili, saini ya mheshimiwa mufti na saini ya kadhi.
Na tuko naye hapa ni kadhi wa Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi, Sheikh Hassan Nyamweru, na mimi ni Hamza Mahane, na hii ni Al Huda TV. Tumekuahidi kwamba tutawaleta mashekhe wengi sana. Muhimu sana wakati unaifuatilia video clip hii, kama bado hauja subscribe channel yetu, hakikisha pia ume subscribe channel yetu, lakini mwisho kwenye comment unaweza ukayaacha maswali yako hapo, alafu mimi nitakufikishia. Na unahitaji ni shehe gani ambaye aweze kuja hapa katika mjengo wetu wa Al Huda TV na tutaweza kumleta hapa. Tumezungumzia kuhusiana na masuala ya viwanja vya Laidi. Tulifunge hili. Rumonge kulikuwa matatizo ya maimamu wawili, ima niseme mashekhe wawili. Sintofahamu Rumonge ilikuwa kubwa sana kiasi kwamba mpaka Eid hawakusali, kundi limoja hili na kundi limoja hili, vurugu zikawa zimetokea katika uwanja. Unahisi kwamba ni Ramadhani pia au Idi ya mwaka huu 2023 matatizo hayo tayari mmeshamaliza, ili kwa na Rumonge ambao wanaokutazama wajue kama je, haya matatizo bado yapo wala vurugu katika viwanja vya Rumonge bado vitaendelea?
Naam, kwanza ningependa kukumbusha kwamba yaliyotokea kwenye kiwanja cha Laidi cha Rumonge ilikuwa ni kwenye Eidul Adha, kwenye laidi kubwa, sio kwenye laidi ndogo ambayo inafuatana na Ramadhani.
Ndio, ndio. Sawa.
Na yale yaliyotokea, tunamwomba Mwenyezi Mungu ailinde nchi yetu kwa ujumla na dini yetu ya Uislamu isirudi tena kutokea. Sintofahamu ile ilitokea ni sikitiko, ni sikitiko kwa sababu walioleta vurugu si mashehe wala si maimamu wala si maustadhi, na ni Waislamu.
Ndio. Sawa.
Lakini ni sikitiko kwa sababu kila fani na watu wake, na Uislamu kama Uislamu umetufunza heshima na adabu.
Na.
Anapokuwa kiongozi namba moja mufti amechagua atakaosalisha, Muislamu kama Muislamu ni kutii.
Sawa.
Na ndio maana katika mikoa 18 ya nchi nzima, mikoa yote watu walisali salama. Hata mkoa wa Rumonge ambao ulikuwa na vitongoji 7 vilivyosaliwa iko sala la Idi, kitongoji kimoja katika vitongoji 7 ndio kilileta vurugu.
Na.
Kwa nini? Ni kwa sababu ya ile wale ambao wangekaa kimya tu sala ingeendeka vizuri. Na napenda pia kukosoa kauli, si kwamba wakusali, watu walisali, ingawa sio idadi ile ambayo ilikuwa inatarajiwa, kwa sababu tayari palikuwa pameshatokea vurugu.
Na vurugu zilikuwa nyingi sana bana.
Na Mwenyezi Mungu awasamehe wale walioandaa vurugu zile na awajalie waweze kuiona haki pia waweze kuifuata.
Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho napenda kuambia Waislamu ni kwamba ndani ya nchi yetu Na ndani ya dini yetu kwa ujumla tuko wamoja. Na kila siku napenda kuitoa nasaha nikisema kwamba dini na vitu nasihi, tukifata nasaha ya sahaba Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Mungu amridhie, alihusia umma wa Kiislamu akasema, ma takrahunahu fil jamaati khairun mimma tuhibbunahu fil furqa, yale yanayokukereni na kukuudhi lakini mkiwa mko pamoja, hayo ni bora ya kukereni mko pamoja kuliko yale ambayo mnayapenda mkiwa kila mtu yuko kivyake. Kumbe tuvumiliane tukiwa tuko pamoja, tunasihiane, tusogeleane, tuheshimiane, kila mmoja atizame kazi yake. Bila shaka na imani gurudumu letu la dini litapiga hatua. Napenda kuambia Waislamu kwamba nina imani sawa na mazungumzo yalipofikia na wale ambao pia walifanya vurugu hizo, na utangazia umma kwamba alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni shahidi, waliliona kosa walilofanya na tayari walishamtaka radhi shekhe yule ambaye alikuwa amlisalisha siku ile, na alhamdulillah na yeye alishawasamehe, na hivyo wanaongea vizuri, na huyo ndio Uislamu, na huyo ndio Uislamu. Walilimaliza tatizo hilo kati yao, na nina imani huko mbele mambo yatakuwa mazuri.
Natamani sana ni aseme mengi ambayo yapo katika vifua vya Waislamu na mawazo, lakini muda hautotupatia mkono kwa sababu mashehe wako wengi sana ambao watakuja hapa na tutakuja kuwauliza. Kuna watu bado wanajiuliza kwamba mahujaji hawakwenda kuhiji mwaka jana pia, lakini pia mwaka jana hivyo hivyo hatukuchinja laidi kubwa pia. Watu wanahitaji kujua majibu. Shida nini tunakwama wapi?
Naam, kwenye swala la kwanza, swala la hija, kila siku nawaambia Waislamu, napenda kuwakumbusha kwamba Muislamu wa sawasawa ni yule ambaye anaamini nguzo sita za imani, na nguzo ya sita ni qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, alichopanga Mwenyezi Mungu hakitokei isipokuwa alichopanga Mwenyezi Mungu.
Naam.
Sisi tunafanya ni sababu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwenye kadari yake, kwenye mpango yake alikuwa amepanga kwamba mwaka jana Waislamu wa Burundi hawatohiji, na ishara na dalili ni ile unalozungumza, kwa sababu shughuli kama shughuli zilifanyika kama ipasavyo, watu walijiorodhesha, watu walilipa visa kama visa zilienda kutafutwa kama kawaida, lakini maskini ya Mungu katika kulipa pesa zile ambazo huwa zinatumwa kwenye wizara inayosimamia hija Saudi Arabia, palikuwa tatizo kidogo iliyotokea, ni kwamba walijikuta wametuma kwenye account number ya benki ambayo inaitwa Rajhi, ni benki kubwa Saudia inajulikana, ambayo katika miaka ya nyuma ndio ilikuwa inapokea pesa hizo.
Naam. Ndio. Ndio. Naam.
Kumbe maskini ya Mungu tayari walikuwa wizara ya hija ilishabadilisha account benki ambayo inatakiwa itumwe na itumwe katika benki nyingine ambayo inaitwa Riyadh Bank. Kwa hiyo walipokosea hapo, na ni pesa nyingi, swala ya kusema zibadilishwe zitoke huku ziende kwenye benki hii, na isitoshe hakuna kufuatilia kule.
Naam.
Tulijaribu kadiri ya uwezo, lakini ikaonekana muda umekwisha, na ndio ile tunasema kama ni kadari. Lakini mwaka huyu tuna imani ya kwamba watu wataenda kuhiji kwa sababu tayari wako wanajiorodhesha kwa wingi, alhamdulillah, watu wasio na hofu na hilo.
Kuhiji.
Ama kuhusu swala la kuchinja, Waislamu tulichinja, labda sijui kama ulifuatilia. Waislamu tulichinja?
Tuichinja, lakini watu wametegemea namna gisi wanavyozoea kwamba kwenda, lakini baadaye walikuja kusikia kwamba eti mpaka mnyama ulipe pesa za corona, sijui mnyama apelekwe kwenye karantini. Watu walishindwa kuelewa, wakahisi kwamba labda pengine Komibundu walicheza mchezo wa ndani.
Hapana, hapana, hapana. Watu wajifunze kuwazania watu vizuri.
Sawa sawa.
Wajifunze kuwazania watu vizuri. Tulifanya kazi ambayo serikali yetu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri Evariste Ndayishimiye, Mwenyezi Mungu atulinde naye, ilitusifu kwa sababu wakati ule watu wanasahau kama palikuwa pako maradhi ambukizi ya minyama ambayo ilikuwa hata bucha zote zimefungwa,
Amina ya Rabbi. Ndio, ndio. Kabisa. Hata sokoni ilikuwa hauzi nyama.
ilikuwa hakuna. Lakini kutokana na alaka nzuri ambayo iko kati ya serikali na Komibu, tuliliomba hilo kupitia Wizara ya Mifugo na Wizara ya Mambo ya Ndani, tukakubaliwa. Kwa hiyo tulikuwa tumewekewa baadhi ya masharti: minyama yote ikusanywe fasi moja, minyama yote ipimwe na ichinjiwe fasi moja, na zile takataka zote zinazobaki zizikwe sehemu hiyo, na mnyama utakaonekana labda unaumwa, lazima pawepo waganga hapo hapo wajue namna gani wataushughulikia katika kuuzika.
Naam.
Kwa hiyo hayo yote yalihitaji uwezo, na kama unavyojua fuko letu bado liko chini, na alhamdulillah tuliyafanya kwa muda mfupi ndani ya nchi nzima, tukatumika na waganga wa serikali Na tukakusanya tukatia mafasi ya kuzikusanyia na watu walichinja.
Chini sana. Mashallah. Mashallah. Nina imani mimi ni Hamza Mahane, lakini achia kwenye comment yako hapo. Nina imani pia Waislamu wanatamani kwamba kipindi cha leo kizuri kitamu pia, kwa sababu tunatazama matatizo ya jamii. Matatizo ya jamii ni mengi sana, lakini kama nilivyosema kwamba hatutombebesha maswali yote, lakini kwa kuwa mufti yupo na yeye atakuja hapa hapa pia kwenye Al Huda TV. Muhimu sana, achia maswali yako hapo kwenye comment, alafu nitakapomleta wa pili na watatu tutaenda tunajadiliana naye limoja mpaka la pili. Tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheikh, kipi umetuandalia kama nasaha yako?
Naam. Allahu Akbar. Kwanza kabla sijatoa nasaha, namuhusia kila Muislamu bila kuisahau nafsi yangu, amshukuru Mwenyezi Mungu kuona amemjalia kuudiriki mwezi huu, na amuombe Mwenyezi Mungu amdumishe mpaka mwisho wa mwezi huu.
Naam. Amin ya Rabbi.
Kuupata tu mwezi huyu uko hai, uko na afya, ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na imani wapo watu dakika hiyo unaniuliza hili swali, wako hospitalini na walitaraji na walipendelea na wao wafunge, lakini kadari ya Allah ikawatangulia.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Ndio, ndio.
Nina imani kuna watu wako ndani ya kaburi walitaraji waweze kufunga mwezi huyu, lakini kadari ya Allah iliwatangulia.
Ndio. Ndio.
Wewe na mimi leo tuko tunafunga, tunasali visimamo, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni neema iliyokuwa kubwa.
Jalla jalal.
Ama Ramadhani kama Ramadhani, Allah Subhanahu wa Ta'ala alizungumza ndani ya Qur'ani akasema, baada liyadhi bihi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu akasema, enyi waumini, enyi Waislamu, mmefaradhishiwa kufunga, mmehimizwa mfunge kama ilivyokuwa lazima kwa wale waliokutangulieni ili muupate ucha Mungu.
Naam.
Kwenye aya hii kuna faida tu nyingi, lakini mimi nitaelekeza chache.
Sawa sawa.
Faida ya kwanza, kwenye kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema kwamba kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyokuwa desturi ya wale waliokuwa kabla yenu, kwa maana walikuwa wanafunga, ni ishara ya kwamba Mwenyezi Mungu kweli ni muadilifu, ni muadilifu.
Sawa. Mashallah.
Wale walikuwa wanafunga na sisi kama waja wake lazima tufunge. Wale walikuwa na mtume na mtume wao walikuwa wanafunga na sisi lazima tufunge. Lakini lengo kubwa ni nini? Nyote la'allakum tattaqun, ili muupate ucha Mungu.
Ucha Mungu.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kupata ucha Mungu.
Amina ya Rabbi.
Nasiha yangu kwa umma mzima wa Kiislamu unaonifuata na kunisikiliza, waelewe ya kwamba kinachohitajika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani si kama wanavyofikiria wengi kwamba kusali tarawih rakaa nyingi, wakati mwingine kutoa sadaka sana, wakati mwingine labda kutenda mema au matendo sana, yani kwa idadi kubwa.
Ndio. Ndio.
Malengo makubwa sio hayo, kwa sababu hayo kweli yanahitajika, lakini hayo si tunasubutu kusema kwamba ni njia tu. Kusali tarawih, kusali, kutoa sadaka, hii somo tunafunga, yote ni njia, lakini lengo kule ni lile alisema Mwenyezi Mungu, la'allakum tattakun, ili muupate ucha Mungu, ndio lengo.
Ucha Mungu.
Kwa hiyo ili upate ucha Mungu, kwanza kuna swali hapa tunatakiwa tujiulize, huyu ucha Mungu sehemu yake haswa ni wapi, ili tujue tunaupata vipi.
Sawa.
Mtume Muhammad sallama alilijibu na akaashiria akasema, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna, attaqwa hahuna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akaashiria mara tatu Mtume akasema ucha Mungu ni hapa, kwa maana ndani ya roho.
Ndio.
Ucha Mungu ni ndani ya roho, sio uinje, sio hizo sala tunasali, sio haya maneno tunatamka, sio haya matendo tunatenda, lakini ni wapi?
Sasa.
Ni ndani ya roho. Ishara ya kuonesha ya kwamba tenda unayoyatenda yote, lakini kama roho yako itakuwa bado ni chafu, hayatokufaa chochote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usia wangu kwa Waislamu, kila mmoja ajitazame aweze kuitakasa roho yake, aitakase roho yake iweze kuwa safi, aitakase roho yake, asitende anayoyatenda kwa kutafuta sifa, asitende anayoyatenda kwa kutafuta kujionesha, lakini atende anayoyatenda kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, aliyotuamrisha tufunge, aliyotuamrisha tusali, aliyotuamrisha tutoe.
Amina. Ndio. Naam. Naam. Naam.
Utakapofanya hivyo, ndiyo nafsi yako inaupata ule ucha Mungu.
Na katika kuyatenda hayo sana achunguze matendo ya moyo, matendo ya roho, hapana matendo ya kiwiliwili. Na ndio maana wanachuoni wengi katika maulama waliotutangulia walizungumza maneno mazuri sana wakisema, inna a'mala alqulub aham min a'mali aljawarih, hakika matendo ya moyo, matendo ya roho ni bora na ndiyo ya muhimu sana kuliko matendo ya kiwiliwili yanayoonekana.
Naam.
Ndiyo maana kila mmoja asafishe nafsi yake, amwokope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, arejee kwa Mola wake, hasa kwa wale waliokuwa wamekithiri kwenye machafu, wajaribu wamuonee Mwenyezi Mungu aibu ndani ya mwezi, waachane na yale machafu na wafanye taubatan nasuha, tauba ya ukweli, wamwahidi Mwenyezi Mungu ya kwamba kwa kweli Mola wetu tumesikia na tunatii na hatutarejea katika yale.
Naam.
Watakase kwanza nafsi zao. Nafsi zikishakuwa safi tayari na matendo ya kiwiliwili yatakuja kuwa masafi. Na hayo aliyasema mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale alipoonyesha kwamba ala wa inna fil jasadi mudgha idha saluhat saluha aljasad kulluhu wa idha fasadat fasada aljasad kulluhu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume alisema hakika katika kiwiliwili cha binadamu kuna kipande au kuna sehemu ya mnofu ya nyama. Akasema Mtume, hicho kipande cha nyama kikiwa kisafi, basi na sehemu zingine zote za kiwiliwili zitakuwa safi, na kikichafuka kikawa kibaya, na sehemu zingine zote zitachafuka zitakuwa mbaya. Kisha maswahaba wanasubiri wajue ni kipande kipi. Mtume akasema ala wa hiya alqalb. Mtume akasema kipande hicho ni roho. Moyo wa mwanadamu roho yake ikiwa safi, na vingine vyote vitakuwa safi. Na bahati nzuri ucha Mungu tumesema unapatikanika wapi?
Ndio.
Kwenye nafsi, kwenye moyo, kwenye roho.
Kwenye moyo.
Kwa maana hiyo Waislamu, usia wangu wajitahidi sana waweze kutakasa nafsi zao, nyoyo zao, ili matendo yao yaweze kuwa masafi. Watapata faida nyingi. Miongoni mwa faida mimi nitazungumza tu labda mbili au tatu, sawa na muda.
Ndio.
Nafsi yako ikiwa safi, tambua vyema kwamba matendo utakayokuwa unayatenda ambayo binadamu wenzako watayaona na watakuja kuwa mashahidi mbele ya Mwenyezi Mungu, yataambatana na yatakwenda sambamba na namna nafsi yako ilivyo. Ukiwa na roho mbaya huwezi kutenda mema, na ukimuona anayetenda mema basi ana roho nzuri, isipokuwa kama atayatenda riaan, kwa kujionesha, kwa kuwasondeka watu.
Naam.
Lakini na hiyo haiwezi kuwa maisha yake yote, labda itatokea kwa nyakati fulani. Kwa hiyo kawaida ya matendo yanakwenda sambamba na roho, kwa sababu matendo yanakuja kudhihirisha yale ambayo yako moyoni mwako. Na ndiyo maana ukisafisha roho yako ikawa safi, bila shaka utayatenda yaliyokuwa mazuri, na ikiwa chafu utayatenda yaliyokuwa machafu bila shaka.
Ndio. Moyo.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingine Mtume akatusia akasema, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum wala a'malikum walakin yanzur ila qulubikum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akasema kwamba hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakutizameni kwenye nyuso zenu anapotaka kuhesabieni katika matendo, wala hatizami kwenye mali zenu, wala hatizami kwenye koo zenu, wala hatizami viwiliwili vyenu, lakini Mwenyezi Mungu anatizama nafsi zenu. Kule kwenye nafsi anatizama hicho ulichokitenda, hicho ulichokisema, umekisema na umekitenda kwa ajili yangu. Anatafuta ikhlas, kwa sababu amri yake aliposema, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hamkuamrishwa isipokuwa mumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake bila kumshirikisha.
Naam.
Kwa hiyo faida utaipata ya kwanza ni hiyo, nafsi ikiwa safi, matendo yako utatenda yatakuwa ni masafi, na ikiwa chafu, bila shaka matendo yatakuwa ni machafu.
Ndio, ndio. Masafi. Machafu pia.
Faida ya pili ni kwamba Muislamu mwenye busara na mwenye akili, hasa wakati kama huu wa Ramadhani, kwa kuwa Mungu alisema la'allakum tattakun, ili mupate ucha Mungu, unatakiwa sana kwa kila siku, kwa kila wakati ujihitamu sana na nafsi yako. Usifanyi kitu chochote isipokuwa umeiuliza nafsi yako, hiki ninakifanya sheria ya Mungu inaruhusu? Mfumo ninachokifanya ndivyo alivyofanya Mtume? Majibu yakija ndiyo, tekeleza. Hiki ninakifanya nafsi unakipenda, lakini Mungu amekataza, sheria ya dini imekataza, acha. Kwa hiyo jihimize sana ndani ya mwezi huu ambao mashaitani yamefungwa bila shaka, jihitamu sana na nafsi yako.
Ndio.
Ukiweza kuimiliki nafsi yako ndani ya mwezi huyu, bila shaka unaweza labda Mwenyezi Mungu akakujalia kupata ule ucha Mungu, ambao itakuwa ni sababu ya miezi mingine 11 mbele ukaishi nao cha Mungu katika maisha mazuri, labda kadari ya Allah ya kifo kudiriki huko katika hali iliyokuwa nzuri. Kisha la mwisho ambalo ni la tatu, mimi nitakuomba ya kwamba Muislamu unayenifuata, elewa vyema ya kwamba nafsi yako au roho yako ukiifuatilia kwa makini itakupelekea uweze kuishi vizuri, kwa sababu dunia tunayoishi hatuishi peke yetu, na tenda unayotenda huwezi kuwaridhisha watu wote na huwezi kupendwa na watu wote, lakini kikubwa itazame nafsi yako tu.
Naam. Naam. Sawa. Naam.
Hiki ninachokitenda sijamkusudia mtu, hiki ninakitenda natafuta radhi za Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Tekeleza, hata kama wako wale ambao watachukizwa, lakini maadamu unajua unamridhisha Mola wako, endelea na safari. Ole wako usitafuti kuwaridhisha waja kwa kumkosea Mola wako, kwa sababu nyoyo za waja wote ziko katika vidole vya Mola wako.
Mola wako.
Ana uwezo wa kuzipindua anavyotaka, ukajikuta waliokuwa wanakupenda jana wamekuwa maadui. Lakini ukimridhisha Mola wako, hata kama watachukia waja, Mwenyezi Mungu muwezo wa kupindua nafsi, anaweza akazipindua nafsi zao wale waliokuwa maadui wakawa ni wapenzi wako. Kwa hiyo kikubwa, jihimize katika nasaha ya tatu uweze kuzidi kuitakasa nafsi yako, na hilo hautoliweza kama binadamu kwa sababu uko dhaifu, isipokuwa pale ambapo utazidisha sana kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwezeshe kuhilo, kama alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba dua sana akisema, Allahumma ya musarrif alqulub sarrif qalbi ala taatik, Mola wangu wewe mwenye kuelekeza elekeza nafsi, na kuomba ielekeze nafsi yangu kunako utiifu wako.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na wewe pambana na nafsi yako, lakini uzidi kuiombaomba hiyo dua. Mola wangu wewe mwenye kuelekeza nafsi, na kuomba elekeze nafsi yangu kunako utiifu wako. Mtume alikuwa anapenda kuomba dua akisema, Allahumma inni as'aluka qalban salima, Mola wangu nakuomba unipe nafsi iliyokuwa salim, iliyokuwa safi, ambayo haina matatizo. Wa as'aluka lisanan sadiqa, na unipe ulimi unaozungumza ukweli. Dum na wewe ukiomba dua sana kwa Allah, alafu unafanya sababu ya kuilinda nafsi yako, Allah subhanahu wa ta'ala na imani anaweza akakupokelea dua yako. Ramadhani kaja kuondoka tayari umeupata ucha Mungu.
Tulikuwa naye Sheikh QADHI HASSAN Nyamweru, kama nilivyoeleza, maneno yake mazito sana, kama umezisikiliza nasaha na ukazifanyia kazi. Lengo likubwa Ramadhani iondoke, tumeupata ucha Mungu, kwa sababu atakayepata ucha Mungu amepata baraka zilizokuwa kubwa. Sheikh, nasaha yako kwa watu ambao wana siku ya Idi wanakwenda kwenye miziki mbalimbali, watu wamekaa, amesali tarawih, ameshinda na njaa kwa kuswaumu, wengine mpaka wamesali visimamo, lakini siku ya Idi baada ya kutoka kwenye uwanja unawaona katika viwanja vya starehe mbalimbali, vya miziki mbalimbali, vile vyenye kumwasi Allah tabaraka wa taala.
Naam. Subhanallah. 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 Subhanallah.
Madako umezungumza ucha Mungu, hawa watu wape ujumbe Sheikh.
Mimi ningewaomba Waislamu, ndugu zangu Waislamu, swali ananiuliza ndugu yangu, nasikia hata nafsi inatetemeka kwa kweli. Tumukope Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma, Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma.
Jalla jalalu.
Allahu Ghafur, Allahu Rahim. Lakini pia wa huwa shadidul iqab. Mungu akichukia anaadhibu vibaya.
Naam.
Wallahi, Mungu akichukia anaadhibu vibaya. Waache kumchokoza Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya Eid ni siku kubwa, ni siku ambayo kuna ibada kubwa.
Ndiyo.
Ibada ya sala ya Eid ndiyo ibada ya pekee ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaruhusu hata kina mama ambao wako katika siku zao wahudhurie viwanja vya Eid, ingawa hawatosali sala la Eid, kuonesha umuhimu wa siku ile na umuhimu wa sala ile.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alafu Muislamu umefunga siku 30 au 29 sawa na idadi ya mwezi itakavyokuwa ilivyo. Eti siku kubwa kama hiyo unakwenda kujichafua, kumkosea Allah. Yaani mfano wa mtu huyo ni mfano wa mtu amekoga na sabuni, kisha akamaliza akavaa nguo yake nyeupe, kachukua katia manukato, kavaa kiatu chake kizuri, alafu anatoka anakwenda sehemu ambayo kuna matope, analala hemo, anaanza tena kuzunguka hemo.
Naam.
Mimi nadhani watu watamuona labda pengine uchizi huyu au hajui anachokifanya. Kwa kweli Ninawa nasihi watu kama hao, kama kweli wapo, waache kitu kama hicho.
Ndio.
Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alivyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, unaweza ukafanya kitu Mungu akakuacha, ukafanya akakuacha.
Jalla.
Kama ulivyosema, inawezekana kuna watu wameshafanya hivyo Ramadhani 2, 3, 4, lakini wasitegemee kama Mwenyezi Mungu atakuacha mpaka mwisho.
Ndio, ndio. Na
Ima utubu ili akusamehe urejee, na ukizidi kuendelea Mwenyezi Mungu anataka kuchukua kwa hiyo hali.
kabisa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man dama ala shay'in mata alayhi wa man mata ala shay'in bu'itha ilayhi. Utakachodumu binadamu unachotekeleza mara nyingi unafiaga mwicho, na kifo unachofia emo siku ya Kiyama utafufuliwa, kuna ishara ya kifo ulichofia emo.
Na
Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Kwa kweli waache hiyo tabia, warejee kwa Allah.
amina ya Rabbi.
Tena wakumbuke kwamba umri unakatika, inapokuwa inatoka saa moja, siku moja, tunasogelea kifo.
Na
Duniani tunapita, starehe ni kitu gani? Waachane nayo. Yako mengi mazuri ametuandalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuweze kudhibiti nafsi zetu ili tupate ucha Mungu, iweze kuwa ni kinga ya kutuzuia kuingia katika machafu haya.
ni mwishoni tunamalizia mahojiano yetu ambayo leo tumekuwa naye mgeni wetu rasmi. Kama nimekueleza pia ndio mara ya kwanza, lakini tumezipata baraka za kutembelewa katika ofisi yetu, haswa kadhi wa Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi, Al Huda TV. Tunapambana, tunaendelea kuhakikisha kwamba tumetoka katika hatua moja tunakwenda katika hatua nyingine. Muhimu unayotutazama tupe sapoti. Muhimu ambao unatutazama pia usitutazame katika makosa, kwa sababu pale ambapo unaona tumepatia basi tusapoti katika hapo. Pale ambapo tumekosea usishindwi pia kutuandikia, kutuelekeza. Uwe imamu, uwe shehe, uwe maamuma, uwe mtu yoyote, maadamu nia yetu umeshaiona kwamba tunaenda ni kutumikia Uislamu. Subscribe channel yetu, na hapa ndio mwisho wetu wa kipindi chetu. Tulikuwa naye Kadhi Sheikh Hassan Nyamweru, na hii ni Al Huda TV.
Al Huda, mwongozo wa jamii.